Kukutoa, yuko simba wa kukutoa katika kipaji chako, yuko simba wa kukutoa kwenye huduma yako, yuko simba wa kukutoa katika uimbaji wako, yuko simba wa kukutoa kibiashara, yuko simba wa kukutoa kielimu. Piga makofi kwa simba wa kabila la Yuda. Hauwezi ukabaki hapo ulipo. Yeye akiamua kukutoa na kutoa, kama alivyomtoa Lazaro, akasema Lazaro toka kaburini. Vilivyo Lazaro alifufuliwa, vilivyo vya Lazaro, Lazaro aliweza kutoka katika kaburi ambalo lilikuwa limemkamata. Kwa nini aliweza kutoka? Simba aliita, simba aliita, Yesu Kristo aliita, Yesu Kristo aliita, akasema Lazaro toka, Lazaro toka. Yesu Kristo anakuita, anasema mtu akipawa, toka kimaisha, toka kihuduma, toka kiuchumi, toka kiafya. Wakasema hizi sanda ambazo amefungwa Lazaro afunguliwe, kila sanda inakwenda kufunguka katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila sanda waliokufunga wanakwenda kukufungua wenyewe. Haleluya! Sijui ninaeleweka.
Sana, unaeleweka mura.
Yuda akamtoa ndugu yake akamuuza kwa Waishmaeli. Usimwache Yesu, usimwache Mungu wako. Ukimwacha Mungu wako umepoteza kufanikiwa kwako. Ukimwacha Mungu wako ukaigeukia njia nyingine umepoteza. Yusufu yuko utumwani, anauzwa kama nyanya, anauzwa kama vitunguu, anauzwa kama vile mama unavyoenda kununua karoti dukani, anauzwa hivyo. Yaani si unajua ukinunua kitunguu kikiunguza, si ndio umekiunguza cha kwako hiko, si ndio? Kwa hiyo Yusufu hata akifa ni wa huko huko, hana ushirika na huku tena. Yusufu katika nyumba ya Potifa bado ndoto yake inaendelea kuonekana kwa kuwa na Mungu. Hata Potifa akasema huyu mtu ana kibali kwa Mungu, akamweka juu ya mambo yote. Alipomweka juu ya mambo yote, ndoto yake anaendelea kuipalilia ikue, ndoto yake anaendelea kuipalilia, anatamani kuongoza. Akaanza kuongoza mtu mmoja, akaanza kuongoza watumwa wawili, akaanza kuongoza watumwa watatu katika nyumba ya Potifa. Kila alichoweka mkono, maandiko yanasema kilipata kufanikiwa. Yusufu akapata kufanikiwa, Yusufu akapata kubarikiwa. Yusufu kila alichogusa kiliweza kusonga mbele. Hata Potifa akasema haya mambo haya mimi sijawahi kuona. Akamweka kuwa mkubwa juu ya vitu vyote, akamwambia sembuse mke wangu. Usimwache Mungu, usimwache. Yusufu ameonekana kupendeza, Yusufu ameonekana kunawiri. Yusufu, Mungu hakumpungukia kitu katika nyumba ya Potifa. Nawe Mungu asikupungukie kitu katika maisha yako. Mungu asikupungukie kitu katika huduma yako. Mungu asikupungukie kitu katika familia yako. Mungu asikupungukie kitu katika masomo yako. Hata ukiwa utumwani ukapate kunawiri, ukapate kung'aa, ukapate kuwa mkuu, ndoto zako zikapate kutimia. Hata wakizifunga, hata wakizikata, umo umo ukafanikiwe. Yusufu anashine katika nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa anaanza kumtamani. Kwingineko bwana, huku kipawa, watu wakifanikiwa ndo wanamwacha Mungu. Yaani watu wakifanikiwa, wakiona nani ndo na kanisani hawaji. Huku kwingineko jamani. Yusufu anapata maendeleo, anakubalika. Lakini mke wa Potifa alipoamua kumvuta mvuta Yusufu, Yusufu akamwambia siwezi kumtenda Mungu dhambi kubwa kama hii. Wakikuvuta kwenye dhambi, waambie siwezi kumtenda dhambi kubwa Mungu wangu. Wakikuvuta kwenye dhambi wakatishe maono yako, waambie siwezi kumtenda Mungu dhambi kubwa kama. Wakikwambia twende kwa Kalmanzira, siwezi.
Kwenda kwa Kalmanzia nikamtenda Mungu dhambi kubwa kama. Haleluya.
Amen.
Uwe na msimamo. Yusufu msimamo wake ulimletea hatari, akapelekwa mpaka gerezani. Mwenye ndoto ana ndoto tu, amefungwa gerezani, lakini mkuu wa gereza alipomwona akamfanya kuwa nyampara, asimamie wafungwa wengine. Hakuangalia amekuja na kesi gani hapa, yeye akasema huyu ndio mkuu, atasimamia wengine katika gereza. Ukiwa na ndoto, hata wakutupe gerezani utashaini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umekatishwa ndoto kiasi gani. Wengine walikuwa wanataka kusoma watu wakubwa, sasa anasema ndoto zangu zimekufa. Ujafa, ujafa, ujafa. Ngoja nikupe mfano wa mti. Kulikuwa na miti mitatu. Wakati inapandwa hii miti ikaanza kuwa na future, ikaanza kuwa na maono, ikawa inasema, mti wa kwanza ukasema, mimi nikipandwa tu hapa ninataka niwe mrefu, nionyeshe watu njia, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda mbinguni. Mtu wa pili akasema, mimi nataka niwe mnene kidogo ili niweze kutengeneza vitanda vya kulalia nini wafalme. Alalie mfalme atengenezewe kitanda ambacho hakijawahi kutengenezeka. Mti mwingine wa tatu ukasema, mimi natamani ni we mkubwa sana ili wafalme waweze kupata meli. Mimi nataka nitengeneze meli kubwa ili tu imbebe mfalme. Ile miti ilipoendelea kukua kuwa, mti wa kwanza ule uliotamani kuwa mrefu ili kuionyesha njia ya kwenda mbinguni uliota miti miwili ukakatwa. Ulipokatwa zikatengenezwa mbao mbili, ambapo ndipo alienda kusulubiwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Njia yetu ni Yesu Kristo, yeye ni njia ya kweli na uzima. Mti ule ulikatwa, lakini ulionyesha njia. Mpaka sasa uko hapa kwa sababu Yesu ni njia ya kweli na nini. Ndoto zilitimia, japo mti ulifanya nini? Mti wa tatu alikuja akakata mfugaji mmoja akasema natengeneza malisho ya ng'ombe yangu. Kumbuka mti umejinenea kwamba nitengeneze kitanda cha kulala mfalme. Unajua alikwenda kulala nani? Ndio ile Bethlehemu, nyota ikang'aa, akazaliwa mtoto katika hori la ng'ombe. Akalala mfalme. Piga makofi kwa Bwana. Ndoto zikatimia, ndoto zika. Huu mwingine uliota huu, ulikuwa unasema mimi nijenge meli kubwa. Akaja mvuvi mmoja akakata akatengeneza mashua. Yesu ametoka huko akasema, jamani, naomba nipande Petro kwenye mashua yako nihubiri Injili. Ukabeba mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme akapanda mashua. Wasikukatishe tamaa kwa kuwa haujasoma. Kuna elimu ya kimaisha, utatoka kwa jina la Yesu. Acha kukatishwa tamaa kizembe kizembe tu hujasoma. Nani kakwambia mpaka ufanikiwe ni ili usome? Wengine ni wafanyabiashara Kariakoo wakubwa na hawana elimu.
Waambie hao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie mwenzako usinidharau, hujui kesho yangu. Haleluya.
Amen.
Ukifungwa gerezani eti umekwama kidogo unasema jamani, mimi sijui kama nitaendelea. Kuna nafasi ya pili, kuna nafasi Ulichokikosa kwenye yai kakitafute kwenye kuku, atakupa mayai.
Ya pili.
Haleluya! Yaani umetafuta kwenye yai umekosa, usikate tamaa, katafute kwenye kuku kafuge, atakupa mayai. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yuko tu, yuko gerezani, Yusufu amekaa, anaongoza pale, anapanga vikosi vya kazi. Kuna wafungwa wa mfalme wameletwa pale, wamekaa kaa pale, watu wakalala. Mmoja alikuwa mnyweshaji, mwingine alikuwa mwokaji. Wamelala usiku, akaota ndoto. Walipoamka zile ndoto zikazidi kuwahuzunisha.
Hawaelewi maana yake. Usipojua unapokwenda huwezi ukafika. Bwana Yesu asifiwe. Dira ya kukuonyesha unapokwenda ni Yesu Yusufu akauliza wale rafiki, mbona mnaonekana mna huzuni? Mmoja yule mnyweshaji akamvuta pembeni Yusufu akamwambia, bwana, mimi yani hapa unaponiona nimeota jana, nimekosa amani kabisa. Nimeota ya kwamba kuna mti wa mzabibu. Ule mti wa mzabibu una matawi matatu, alafu zile zabibu zake zimeiva, alafu nikaota nimeshika na kikombe cha mfalme. Sasa sijui nini maana yake, yaani hapa nimevurugikiwa kabisa. Akaambiwa, ndugu yangu, hongera kwanza, hongera, hongera, ndoto yako ina mambo mema, ndoto yako ina mambo mema. Mwokaji anasikiliza, hii ndoto ina mambo mema kivipi? Maana na mimi mwenyewe nimeota. Akaambiwa, wewe baada ya siku 3 utarudishwa kazini, utaendelea kumnywesha mfalme. Aliota ndoto. Huyu mnyweshaji, huyu mwokaji akasema, na mimi ngoja niende kwa Yusufu, nitapata mambo. Huyu anaweza kanitabiria vizuri kama alivyomtabiria huyu vizuri. Akaenda akamwambia, na mimi nimeota nyungo tatu zimeokwa mikate, lakini ndege wanakuja wanadonoa donoa katika zile nyungo wanakula. Akaambiwa, lo, una bahati wewe. Wewe baada ya siku 3 utatolewa humu, utanyongwa na ndege wa angani watakula msosi. Usige maono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usige la mtu, hatufanani. Unataka kufanana na mimi? Unataka kufanana na Mwakasege? Usige. Yule mnyweshaji akaambiwa, lakini ukitoka ndugu yangu usinisahau, unikumbuke. Baada ya siku 3 kweli ikatokea kama walivyoambiwa. Mnyweshaji akarudishwa kazini, mwokaji akafanya nini? Akauliwa. Sasa wamekaa we. Miaka miwili ikapita, hakuna lolote linaloendelea. Farao naye anaota ndoto. Ndoto ni njia. Ndoto ni nini? Ukiwa na ndoto unajua wapi unakwenda. Ukiwa na ndoto unajua wapi unapoelekea. Farao anaota ndoto. Masuke 7 yamekonda, masuke 7 yale aliyokonda yanameza yale aliyonenepa, lakini hata yabadiliki, hata yaonyeshi kuvimba. Ni sawa na mtu ule, lakini tuseme unakula lakini unenepi. Ndio ambacho kilitokea. Ng'ombe 7 wamekonda, wengine wale waliokonda wanameza, walionenepa wamemeza, lakini wenyewe hawanenepi. Farao imemchanganya ndoto. Farao akaita waganga, akaita wanajimu wote, wakashindwa. Mnyweshaji akakumbuka akasema, sasa ninayakumbuka makosa yangu. Yuko mtu mmoja gerezani, Nyapara Yusufu. Ukifika wakati wa Bwana watakukumbuka, waliokusahau watakukumbuka, waliosahau wema wako wataukumbuka, wala usiogope kusahaulika. Ukifika wakati wa Bwana watakukumbuka. Piga makofi kwa Bwana. Ambia yupo Yusufu. Yusufu anakwenda anatolewa. Hii physical appearance kwanza iruhusu kukutana na mfalme. Hebu ndugu yangu huyu tumpeleke saluni. Peleka saluni. Wakapeleka saluni, nyoa nywele. Haya mavazi aliyovaa hayana hata sifa. Wewe piga mavazi ya sifa ya kukutana na mfalme, watakuvalisha mavazi ya kukutana na wakuu, watakuvalisha mavazi ya kukutana na wakuu. Usijidharau ya kwamba unanuka, watakubadili. Yaani kubadilika kwako ni sekunde, kufanikiwa kwako ni sekunde, ili mradi ndani yako uwe na nani? Tunasomana sijui kweli. Yusufu analetwa kwa Farao, ameandaliwa vizuri. Fikiri sasa anatabiri ndoto, anamwambia mheshimiwa, Yaani kuna miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya neema itatangulia hapa, tutakula na kusaza, lakini inakuja miaka 7 ya njaa. Ndio inachoonyesha hicho, na imekuja mara mbili kuonyesha kwamba hiki kitu ni dhahiri. Mfalme wangu, utafanyaje hapa? Inabidi utafute watu wakubwa kabisa wenye akili na hekima waweze kulishughulikia hili swala. Farao anakodoa macho, Farao anakodoa macho. Kumbuka hapo yuko na mke wa Potifa hapo, amekaa hapo, wanakodoa macho. Atapewa Potifa au atapewa nani hapa? Nitapewa mimi nisimamie? Farao anasema tupate wapi tena mtu kama, tupate wapi tena mtu kama ambaye Mungu anakaa ndani yake. Acha watu wakaseme tupate wapi mtu kama huyu. Acha mume wako akaseme nipate wapi mke kama huyu. Acha mpenzi wako akaseme nipate wapi mpenzi kama huyu. Acha wafanyabiashara wenzako akaseme tupate wapi mfanyabiashara kama huyu. Acha kazini wakaseme tupate wapi mtu mwenye juhudi kama huyu. Haleluya! Maisha yakabadilika. Yusufu itabidi uwe waziri mkuu. Mke wa Potifa kama angekuwepo na sisi angezimia. Unafanya yani surprise za Mungu si sawa na surprise za wanadamu. Haleluya! Mungu akikupiga surprise anakupiga na Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa kipawa. Bwana Yesu apewe sifa kipawa. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu? Mwokozi kama wewe Bwana. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu tunayemwabudu kipawa. Hakuna aliye kama Mungu wetu. Sisi ni washindi tukiwa na Mungu wetu. Sisi ni mashujaa tukiwa na Mungu wetu. Mungu wetu akitangulia mbele, hakuna ugumu wowote. Tutanawiri hata katika nchi ya utumwa. Tutaongoza hata ambao walikuwa wanasema hawataongozeka. Mke wa Potifa anakuwa yuko chini. Potifa anakuwa yuko chini ya Yusufu. Lisilowezekana linawezekana. Wewe una nguvu za kuongoza. Haleluya. Sasa jamaa amekuwa waziri mkuu. Jamaa anapigiwa saluti. Jamaa amevalishwa mikufu ya dhahabu. Jamaa maisha yamebadilika. Njaa imetokea. Njaa imetokea. Yakobo anasikia habari Misri kuna chakula cha kutosha. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Jamani, akina Rubeni pandeni, Misri kuna chakula nimesikia. Lakini hamtaondoka na Benjamini mwanangu, ninampenda sana. Wamekwenda wamefika Misri. Bwana, ile ndoto ya kwamba wanamuinamia wanamsujudia imefika, wanaambiwa mnaenda sasa, mnaenda kwenye nyumba ya mtu mkubwa, jitayarisheni, jitayarisheni. Kama una jasho futa futa jasho, maana unakwenda kukutana na mtu mkubwa. Sasa unakwenda kukutana na mtu mkubwa, ukifika pale unasujudu, unalala kabisa mpaka aseme amka, aitikie. Sasa asipoitikia unalala hivyo hivyo. Wanapewa instruction za kukutana na mkubwa. Wamefika kwa mkubwa wakalala wakasujudu. Ndoto imetimia haijatimia? Ndoto zako zitatimia kwa jina la Yesu. Ndoto zako zitatimia kwa jina la Yesu. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, ila ipo siku ndoto zako zitatimia. Unasimamaje na Mungu? Yusufu anapigiwa saluti. Mtoto aliyekuwa anachunga, mtoto aliyetupwa kwenye pipa, leo anaheshimika.
Wakaulizwa, nyinyi mpo wangapi kwenu? Hilo ndio swali la kwanza. Nyinyi mtakuwa wapelelezi, nyinyi mmekuja kuipeleleza nchi ya Misri, lazima nyinyi tuwafunge. Wanasema Ruben akaanza kushtuka, damu ya ndugu yetu inatakwa hapa. Yaani hapa damu ya Yusufu inatulilia, damu ya Yusufu inatulilia. Hawajui kwamba ndio mwenyewe utabadilika mpaka watakusahau. Hii damu ya ndugu yetu inatulilia. Wakaambiwa, bwana, sisi kwetu tuko 12, lakini mmoja alikufa. Alikufa wakati ndio mnaongea naye, hawajui. Yusufu anawapa chakula, anawambia patabaki Simeon, muende huko mkaje na Benjamin mdogo wangu, mkaje na Benjamin, nataka kumuona huko. Baba mkaje naye. Wakaenda wakaweka jeuri. Sasa hapa baba sijui atakubali au atakubali. Wamefika mzee, wamekaa, wamekula chakula kikaisha. Unajua tumbo bwana, unakula tu. Kikaisha chakula. Wamekaa wenyewe wamepiga meza, wakaka kila mmoja, mzee Yakobo ana familia yake. Sasa familia zetu zimeishi na wewe sasa hakuna kitu. Sasa unaenda kufa na njaa wakati chakula kiko wapi? Sasa nyinyi mnamtaka Benjamin, mimi nitawaruhusuje Benjamin? Simeoni mwanangu mmemwacha kule. Mnataka nife mimi? Mtanirudisha kwa huzuni sana ardhini. Ndio aturuhusu. Yuda akasema niruhusu mimi naweka watoto wangu rahani. Yaani hao watoto wangu asiporudi hapa Benjamin wewe waue. Mimi najitoa. Yaani niwe mwenye hatia milele kwako. Kajifunga na kiapo. Kapewa Benjamin. Wameenda Misri. Yusufu anamuona Benjamin mdogo wake tumbo moja, akaanza kulia, akaanza kulia. Akaona sasa hapa cha msingi ni kufanya hivi, hawa waende, mimi nibaki na Benjamin. Naweka kikombe changu humu kwenye mfuko wa Benjamin, ili hao wakienda njiani nitume mtu aje arudi na Benjamin awe mtumwa wangu. Kwa hao waende wakafie mbali. Wamewekewa chakula, wanaondoka, wanafika za wale waambiwa, kuna mtu kaondoka na mali ya ikulu. Hakuna bwana. Wakaanza kwa Rubeni, kwa mkubwa mpaka hivyo hivyo, akashuka mpaka kwa mdogo wa mwisho. Kufika kwa mdogo wa mwisho, kikombe kinakutwa kwake. Haleluya. Haleluya. Kikombe kinakutwa kwake. Yuda anajiuliza, nitasemaje? Narudije mimi? Nasema nini kwa baba? Jamani, turudini. Wakarudi hapo ndipo wakafika kwa Yusufu, akagarauka kabisa, baba tusamee baba, tumekosa baba, yani tusamee, bora mimi niwe mtumwa wako, tumwachie huyu aende. Baba baba, wanalia wanagarauka, ndoto ndio inazidi kutimia, nipe nikimwona Yusufu nikampepea pepea, maana baada ya dhiki ni faraja, yani unacheka wanapogarauka, baba tusamee baba. Mi bwana mdogo kwenu lakini baba wanagarauka. Haya, nini kifanyike? Yusufu akashindwa kujizuia, akalia kwa sauti kuu mpaka kina Farao akasikia. Akauliza kuna nini? Akamwambia mimi ndio yule ndugu yenu Yusufu, ndio mimi hapa. Wanaanza kusema wewe ndio ulisababisha, chanzo ni wewe, wewe hayo hayana nafasi muda huu. Hapa niko hapa niko mimi tayari ndio nishawini hivi, kazi kwenu. Farao akasema jamani, waite ndugu zako wote wape nchi ya Goshen kule wakakae pale wakale mema ya Misri. Ndio wakapewa punda 10 wakwenda kumchukua mzee, wakapewa na nafaka za Misri, wakaambiwa nini? Ndio somo letu lilipo leo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaambiwa wakamfuate mzee, lakini wanaondoka pale. Katika mstari wa 24, katika mstari wa 24, Mwanzo 45 mstari wa 24, tusome wote kwa pamoja. Hapa anaagana na ndugu zake, anza. Akaagana na ndugu zake, wakaenda zao, naye akawa msifanye nini? Msifanye nini?
Nini? Ongeza sauti yako, msifanye nini? Haya ndio maneno Yusufu aliyoweza kuambia ndugu zake. Nami nimesimama katika madhabahu ya Kipawa, ninasema Kipawa, tusigombane njiani. Haijalishi tumepita magumu kiasi gani katika ujenzi wa kanisa, lakini Kipawa, tusigombane njiani, tusigombane njiani. Kwaya ya vijana, msigombane njiani. Kwaya ya imani, msigombane njiani. Wanandoa, msigombane njiani. Piga makofi kwa Bwana. Msigombane njiani. Sisi ni wamoja, tumaini letu ni moja, tumaini letu ni Yesu. Tusigombane njiani. Katika kazi usigombane njiani na wafanyakazi wenzako. Katika familia yako usigombane na mama yako, usigombane na baba yako, usigombane njiani. Haleluya! Msigombane na tusimame, na tusimame. Adui unajua anapanda mafarakano ili watu wa Mungu waweze kugombana njiani, lakini leo mwambie mwenzako usigombane njiani. Katika safari tulionayo tusigombane njiani. Katika safari ya ujenzi wa kanisa tusigombane. Tuombe. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Ee Bwana, ninaomba zile ndoto zangu zipate kutimia, yale maono yangu yapate kutimia. Ee Bwana, nishike kwa mkono wako, nivushe Bwana, niwezeshe Bwana, nishindie Bwana. Mimi nipo na wewe, mimi nipo na wewe. Tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu, tangulia Bwana. Ukitangulia mbele yangu, hakika nitashinda. Ukitangulia mbele yangu, hakika nitafanikiwa. E Bwana, ndoto zangu zikapate kutimia. Ninasimama kinyume na kila kusudi la adui shetani katika ndoto yangu. Ninaharibu kila mipango ya mwovu adui shetani katika malengo yangu, katika mipango yangu, katika familia yangu. Ninaharibu kila kusudi la adui shetani. Fire! Fire! Kila lilo la adui shetani na liachie maisha yangu. Uendelee kuomba siku ya leo, Mungu ayafanikishe maono yako. Kwake ipo njia. Hatuna rafiki kama Yesu katika maisha yetu. Tukimtegemea yeye tutashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, watu wa Kipawa.